Waliotakiwa kupiga kura ni 111, namaanisha ni wanachama halali ambao wanastahili kupiga kura katika uchaguzi huu. Lakini waliopiga kura ni wanachama 67 na waliokuwa hawakupiga kura au hawakuja katika kura ni wanachama 44. Samahanini, hatujaziweka katika tathmini kutokana na muda. Niende moja kwa moja kwa wagombea na kura zao. Tukianza na mhariri ambaye alikuwa ni Mohamed Said Khamis, na huyu alikuwa peke yake, hakuwa na mpinzani. Kwa hiyo alikuwa na kura ya ndio na ya hapana. Zaidi kigezo kikubwa tunachokiangalia hapa ni asilimia ya kura alizopata. Mgombea Mohamed Said Khamis ambaye ni mhariri alipigiwa kura 66. Kura zilizoharibika ni hapana. Kura sahihi ni 66. Kura ya hapana ni 1 na kura za ndio ni 65, sawa na asilimia 98 99.8. Kwa mamlaka niliyopewa rasmi namchagua ndugu Mohamed Said Khamis kuwa ni mhariri wa chama cha CHAWAKITA tawi la Sumait 2022.
Kiswahili chetu.
Nafasi nyingine ya ugombea ilikuwa ni nafasi ya mshika fedha. Nafasi ya mshika fedha, wanachama waliopiga kura ni 65, kura zilizoharibika ni 2, kura zilizopigwa sahihi ni kura 64, kura ya hapana ni 1 na kura ya ndio ni 63, sawa na asilimia 99.7. Kwa mamlaka niliyopewa na namtangaza rasmi ndugu Saidi Juma Hassan kuwa ni mshika fedha wa chama cha CHAWAKITA tawi la Sumait 2022. Kwa kuendelea, nafasi nyingine ilikuwa ni nafasi ya naibu katibu. Kura zote zilizopigwa zilikuwa ni 64. Kura zilizoharibika ni hapana. Kura sahihi zilikuwa ni 64. Kwa upande wa ndugu Kai Mwinyi Mkuu ameshinda kura 31, na upande wa mgombea mwenza ambaye ni Asha Juma Khamis ameshinda kura 36. Kwa mamlaka niliyopewa namtangaza ndugu Asha Juma Khamis kuwa ni naibu katibu wa chama cha CHAWAKITA. Kwa haraka haraka, nafasi nyingine ilikuwa ni nafasi ya katibu, pia iligombewa na watu wawili. Kwa mamlaka niliyopewa namtangaza rasmi ndugu Swaleh Othman Khamis kuwa ni katibu wa chama cha CHAWAKITA 2022. Waliotakiwa kupiga kura ni 111, namaanisha ni wanachama halali ambao wanastahili kupiga kura katika uchaguzi huu. Lakini waliopiga kura ni wanachama 67 na waliokuwa hawakupiga kura au hawakuja katika kura ni wanachama 44. Samahanini, hatujaziweka katika tathmini kutokana na muda. Niende moja kwa moja kwa wagombea na kura zao. Tukianza na mhariri ambaye alikuwa ni Mohamed Said Khamis, na huyu alikuwa peke yake, hakuwa na mpinzani. Kwa hiyo alikuwa na kura ya ndio na ya hapana.
Zaidi kigezo kikubwa tunachokiangalia hapa ni asilimia ya kura alizopata. Mgombea Mohamed Said Khamis ambaye ni mhariri alipigiwa kura 66. Kura zilizoharibika ni hapana. Kura sahihi ni 66. Kura ya hapana ni 1 na kura ya ndio ni kura za ndio ni 65, sawa na asilimia 98 99.8. Kwa mamlaka niliyopewa rasmi namchagua ndugu Mohamed Said Khamis kuwa ni mhariri wa chama cha CHAWAKITA tawi la Sumait 2022. Ambayo tutaizungumzia kama tumeshaizungumza kama ni tume, lakini vile vile tutaijadili kwa pamoja kwa sababu ni suala zito kidogo, na kutokana na weledi wa hili swala inabidi tulijadili kwa pamoja. Na napenda hili swala nilizungumze mwanzo kabla ya kutoa matokeo. Naomba nilianze hili kwanza. Kuna wagombea ambao wamepata kura sawa. Sawa, eh? Wamepata kura sawa. Kwa hiyo naomba hili libaki kwenye nafsi na tutalijadili zaidi baada ya matokeo. Sawa jamani, eh? Naomba tusipoteze muda. Moja kwa moja tuende kwenye matokeo ya uchaguzi huu, kwa sababu tukizingatia leo ni siku ya Ijumaa. Kwa hiyo muda ni mchache sana. Kwa hiyo naomba nitoe matokeo kwa haraka haraka sana. Sawa jamani, eh? Kwanza nianze kutoa tathmini ya kura kwanza na walio wanachama halali ambao walikuwa wanastahili kupiga kura ni ameshinda kura 14. Na kwa upande wa mgombea namba 2 Tatu.
Kiswahili chetu.
Hivyo kwa mamlaka niliyopewa ya Tume ya Uchaguzi ya CHAWAKITA, tangaza rasmi ndugu Hafidh Othman Khatib kuwa ndiye mwenyekiti wa chama cha CHAWAKITA katika tawi la Sumait.
Kiswahili chetu. Urithi wetu.
Urithi wetu
Kiswahili chetu.
Asante sana. Hayo yalikuwa ni matokeo ya uchaguzi wetu huu uliopita hivi punde, na hayo yalikuwa ndio Ismail Ali kuwa ndiye naibu mwenyekiti wa chama cha CHAWAKITA mwaka 2022.
Urithi wetu. Kiswahili chetu.
Nadhani sote tumeridhika na matokeo na sote tuna imani kwamba ni wajenga. Kwa hiyo hata kama kuna mtu kapata matokeo ya chini, lakini bado ni mshindi kwa sababu chama ni cha kwake. Wasifurahie tu ushindi, bali wakatekeleze yale waliowaahidi wanachama, wakayatekeleze kwa moyo mmoja, kwa nguvu moja na kwa imani thabiti. Na punde tunaenda kuwapa kwamba sisi ni viongozi wa CHAWAKITA. Tunapoapa tunamwapia Mwenyezi Mungu, hatuoneshi wanachawakita tu, sawa eh? Lakini imani yako iwe thabiti kwamba wewe unaenda kutekeleza majukumu kwa ajili ya Allah Subhana wa Ta'ala, au kwa ajili ya imani ambayo unaomba, lakini na imani sote ni Waislamu.
Naapa kuwa nitakuwa mwaminifu wa chama kwa kuilinda, kuitunza na kuitetea katiba ya chama. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Saleh Othman Khamis naapa kuwa nitakuwa mwaminifu kwa chama kwa kuilinda, kuitunza na kuitetea katiba ya chama. Ewe Mungu nisaidie.
Mimi Asha Juma Khamis naapa kuwa nitakuwa mwaminifu kwa chama kwa kuilinda, kuitunza na kuitetea katiba ya chama. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi ni Asha Juma Khamis naapa kuwa sitatoa siri za chama, nitazihifadhi kadri ya Mungu atakavyonijalia. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Saidi Juma Hassan naapa kuwa nitakuwa mwaminifu kwa chama kwa kuilinda, kuitunza na kuitetea katiba ya chama. Ee Mungu nisaidie. Mimi Saidi Juma Hassan naapa kuwa sitotoa siri ya chama na nitazihifadhi kadri Mungu atakavyonijalia. Ee Mungu nisaidie. Mimi.
Mimi Mohamed Saidi Khamis naapa kuwa nitakuwa mwaminifu kwa chama kwa kukilinda, kutunza na kuitetea katiba ya chama. Ee Mungu nisaidie.